Hapa kuna kituo hapo tukio limetokea, dereva wa migration na dereva wa Kinyarwanda amegonga nyuma kule alikotoka upande wa Tanzania. Sasa maskari wamemkamata, hataki kushuka kwenye gari. Amewashikia panga hapo kama jinsi mnavyoona hapo. Kashika panga. Kama
Angalia panga hilo. Angalia panga hilo. Wesha pagao.
Wewe huwezi ukatuzidi akili, tukipigwa tunapanda huko huko.
Taratibu taratibu tu huyo. Mwingine paniki hivyo. Sema mtu ataumia.
Mwacha wewe, mwacha agonge, mwacha agonge. Wewe sogea hapo. Wewe anagonga huko. Mwacha agonge.
Kaipitia gari imesimama.
Afande, hata kipindi huku watu wanaongea naye huku, kwa nini watu wasizunguke kwa kule?
Kaipitia gari imesimama.
Eh?
Kafunga kule, kafunga loki.
Kule Kaloki.
Kule loki eh. Kule ameloki.
Hata mkiwa na silaha hapo mkimwonyesha hilo panga halina kazi.
Wewe.
Leteni silaha hapo hilo panga hajigusi tena.
Silaha hakuna.
Ile panga alirudi.
Eh?
Panga alirudi, alipeleka panga amepeleka.
Si ndio nawaambia Mnyarwanda wameshachanganyikiwa.
Ndio nakwambia ukishakuja na silaha hilo panga atalituliza mwenyewe. Wana pia akiona silaha ataendelea kuonyesha panga kwenye silaha. Si anajua atalengwa kweli. Sasa jitoe mwanga. Wewe vipi? Kwanza sheria inaruhusu mtu akiwa mbishi unamchezesha, unapiga hata mkono huo na risasi moja tuone kama ataendelea kushika hilo panga. Wewe nchi ya watu kabisa unakuja kufanya ujinga wakati ni mgeni tu, hata sio nchi yao hii. Yaani nchi ya kwenu nyinyi, hapo mtu anakuja kuwaletea ujinga ametoka ugenini kabisa hiyo. Si mambo ya kijinga.